Uhali gani mtazamaji wa Lumen Television, karibu katika dondoo za magazeti ya leo tarehe 11 Februari 2023 siku ya Jumamosi. Utakuwa nami Sara na Varana, lakini nitakuwa na Vanliko Kanyamala.
Ndio.
Karibu kwenye magazeti leo, wametuandikia nini?
Naam, leo magazeti ya tarehe 11 Februari 2023, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la Mwananchi kurasa za mwanzo kabisa. Hapa yanaambia mianya ukwepaji kodi tishio nchini. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi kurasa za mwanzo kabisa. Na habari ndogo inasema ripoti ya baini Tanzania inapoteza zaidi ya shilingi trilioni 3.3 kila mwaka kwa athari za mbinu chafu ikiwemo utakatishaji fedha za tajwa. TRA yaeleza mikakati, wadau wafunguka. Na habari nyingine unasema mswada wa habari wagusa mabadiliko vifungu nyeti. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine anasema mwelekeo mpya kuhusu bima ya afya kwa wote. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Waziri wa fedha Kenya athibitisha nchi imefilisika. Imefilisika kivipi? Habari kuu ipate katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Robertinho Kamili kuisaka rekodi leo. Firi apewa kazi. Kazi gani? Ukurasa wa 24 ndipo utajua habari kiundani. Mwendeleo mpya kuhusu bima ya afya kwa wote. Kivipi? Jipatie nakala yako mapema katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 6 kuna habari kamili. Nahitimisha gazeti langu hivi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa hapa inasema mambo 9 yang'arisha utekelezaji wa bajeti. Wizara taasisi zapewa maagizo 4 ya bajeti hiyo. Sheria ya PPP yarekebishwa ushiriki zaidi sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa pili. Sheria ya pendekeza jinai kuondolewa kwa wanahabari. Habari hiyo unapata ukurasa wa 4. Serikali ya kunjua makucha ajali za barabarani. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini 14 wanaswa kwa kuibia marehemu ajali ya Tanga. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 4. Madaktari wazawa JKCI wafanya upasuaji kwa watoto 15. Undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 3. Bunge la mkubali Samia kutoa fedha kwa uhakika. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini mahakama yavunja ndoa 2500, michepuko yatajwa kuwa chanzo. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 19. Habari picha pale inamuonyesha Rais Samia Suluhu akimwapisha Rashid Mchata kuwa mkuu wa chama cha Skauti Tanzania kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Nikifunua kurasa za nyuma Habari Leo michezo, tunaona Mgonda mchezo sio rahisi. Habari picha tunaona picha za wachezaji wa Simba ambao wamepiga kwa pamoja. Majaliwa azitakia heri Simba na Yanga. Jipatie gazeti lako kiundani zaidi ili uweze kujua kipi ambacho Majaliwa kazitakia heri, lakini inavyojulikana kwamba au kila mmoja yule mwanamichezo ambaye anajua Simba na Yanga zipo nje kwa ajili ya michezo ambayo inatakiwa kucheza hivi karibuni. Lakini Dodoma Mtibwa kibaruani. Kibaruani kivipi? Jipatie gazeti lako uweze kujua kipi ambacho kinaendelea kiundani kabisa. Geku azitaka halmashauri kufuata sera ya michezo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23. Na katika burudani unaona Zuchu Fina kukiwasha leo Nigeria. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21 katika kurasa za nyuma za Habari Leo.
Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa nasema uchumi wa Tanzania wapaa umebainishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Anasema ukusanyaji wa mapato wawezesha ukuaji chanya wa uchumi kufikia asilimia 5.2, lakini mapato ya halmashauri nchini yafikia shilingi trilioni 13.4 sawa na asilimia 96.6 za TRA. Lakini undani wa binti NIT aliyebuni mashine ya kukamua asali, shilingi bilioni 458 mapato ya mamlaka serikali za mitaa. Undani wa habari hizo unapata katika ukurasa wa 18. Mafanikio tele upandikizaji mimba nchini, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4. Lakini tishio jipya la ugonjwa wa afya ya akili, Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 13. Serikali yaja na mwarobaini kudhibiti ajali. Habari katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na kamishna mkuu wa shirika Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi baada ya mazungumzo Ikulu jijini Dodoma.
Nafunua kurasa za nyuma Uhuru michezo, anasema PM atuma ujumbe mzito Simba na Yanga, azitaka kunyunyuza na kutetemesha. Habari kiundani, jipatie gazeti la Uhuru kurasa za nyuma kabisa, ndipo utajua kipi ambacho kinaendelea. Chaneta yapokea mwaliko Afrika Mashariki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21 katika kurasa za nyuma kabisa za gazeti la Uhuru. Sam Kerr atakata Chelsea. Habari picha tunaona mwanadada Sam Kerr akiwa amemwambia mchezaji wa timu ya wanawake ya Chelsea Sam Kerr juzi alitakata baada ya kufunga mabao 4 katika ushindi wa mabao 7 dhidi ya West Ham. Mwanadada akifunga magoli 4 huyu. Habari kuu utapata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rekodi zinavyoibeba Simba ligi ya mabingwa Afrika. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23. Kifo cha uvuruge cha waibua wanamuziki wengi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23. Watano Man U waitwa England. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 katika gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kikokotoo mafao bado ni mtihani. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa pili. Lakini baba miaka 30 gerezani kisa kulala na binti yake, habari katika ukurasa wa 3. Mbaroni tuhuma kuibia marehemu, ajali vifo 20 Tanga. Kiama cha leseni za mchongo chaja, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini kifafa unatajwa kuwa ugonjwa hatari unaotesa zaidi vijana wa kila watu 1000 nchini, watu 37 wana ugonjwa huo. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha pale inamuonyesha Rais Samia akimwapisha mkuu wa chama cha skauti jijini Dodoma.
Nikifunua gazeti hili la Nipashe kurasa za nyuma, michezo na burudani. Simba yakamilisha hesabu za ushindi, yashuka ugenini Guinea, serikali yawatakia heri ya watani wa jadi. Habari picha tunaona hapa kocha wa Simba akiwa na kocha msaidizi Guardiola Mnene hapa, ndio tunaona habari picha. Kwambia Yanga yafunguka Monastiri Watalara. Yanga yafunguka Monastiri Watalara. Ten Hag, Rashford azaliwa upya United. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21 katika gazeti la Nipashe michezo na burudani.
Gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge, habari kubwa nasema Shiuma wapaza sauti manyanyaso machinga Mwanza, waitaka wizara ya TAMISEMI kuingilia kati mgogoro kati ya machinga na mkuu wa wilaya ya Nyamagana, lakini wataka haki itendeke juu ya maeneo ya biashara, kwani unapowapeleka nje ya mji ni mwanzo wa kuwaulia mtaji na kuzalisha vikundi vya kihalifu. Lakini walaani vikali vurugu zinazotokea Mwanza na kutoa pole kwa waathirika wote waliokumbwa na kazi wakati mvutano kati ya machinga na wanamgambo jiji. Habari nyingine katika gazeti la Wamachinga inasema machinga Dar es Salaam, tutasonga hatua kwa hatua kwa Mama Samia. Mwinyi aahidi ushirikiano na ofisi ya kamishna wa haki za binadamu Afrika. Mama na kichanga waokolewa waishi chini ya vifusi kwa siku 4 uko nchini Uturuki. Wananchi kando ya hifadhi ya Serengeti waaswa kutumika kisiasa. RC Mwanza awataka kushirikiana na TANAPA na viongozi wa serikali kumaliza migogoro katika maeneo. Awaagiza kuacha uharibifu wa mbuga kwa kilimo na ufugaji ili kuokoa ikolojia maeneo ya hifadhi. Habari hizo unapata katika kurasa za ndani gazeti la Wamachinga.
Nikifunua kurasa za nyuma za Machinga Sport, Ronaldo afikisha magoli 500, apiga ligi kuu 4 za Saudi Arabia. Habari picha namuona Cristiano Ronaldo huyo. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club kutupa karata ya kwanza na Horoya leo. Habari picha tunaona wachezaji wa Simba Wakishangilia hapa, wakipiga makofi. Wachezaji wa Yanga waapa kumaliza US Monastir Tunisia. Habari picha tunaona wachezaji wa Yanga hapa, huyu ni DJ Diarra. Kurudi kwa Jota, Firmino na Van Dijk warudisha matumaini Liverpool. Matumaini gani? Jipatie gazeti la Machinga Sport ndipo utajua kiundani kabisa. Nikimalizia na Mwanasport hapa naona kwamba Super Weekend. Habari picha tunaona upande wa kushoto kuna wachezaji wa Simba na upande wa kulia wachezaji wa Yanga, huku kocha Nabi na kocha Robertinho. Nakwambia Simba ina show ya kibabe. Robertinho atisha Horoya, Chama Inonga wapania, Yanga ya hesabu saa, Yanga ya hesabu saa, Mayele apiga mkwara, Nabi amaliza mchezo. Mchezo upi? Jipatie gazeti la Mwanasport ndipo utajua kipi ambacho kinaendelea. Ligi ya mabingwa Horoya dhidi ya Simba Sports Club leo Jumamosi saa 1 kamili usiku huko Guinea. Shirikisho US Monastir dhidi ya Yanga Sports Club kesho Jumapili saa 1 kamili za usiku huko Tunisia. Na malizia kabisa unaambiwa leo Jumamosi Arsenal dhidi ya Brentford, ambayo mchezo huo utachezwa leo na saa 12 kamili za jioni. Namalizia na gazeti langu la Mwanaspoti kwa uchambuzi kama ilivyo ada.
Mtazamaji wa Lumen Television, tumehitimisha hivyo dondoo za magazeti ya leo tarehe 11 Februari 2023. Mimi ni Sara Navarana, lakini nilikuwa na Vanliko Kanyamala. Unaweza kufuatilia matangazo haya na mengine mengi katika chaneli ya Lumen TV, kingamuzi cha StarTimes channel namba 317, lakini katika mitandao ya kijamii kama Lumen Online TZ, Instagram na Facebook kama Lumen TV TZ.